Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi subuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani, wambea, jamani, wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga ni sitaipu. Jamani, hilo mkono unaniuma sana. Sasa nimeletewa mafuta, sijui ndo mnyonyo, sijui mnyonyo, anayejua kazi ya mnyonyo. Mkono unauma jamani, mama, mnyonyo huu. Kazi yake nini? Kaniletea ishekinde mnyonyo, sijui mnyonyo, jamani, mkono unauma. Sikwambia mtu Arabi. Aya jamani, 0715 76 79 namba yetu ile ile. Piga simu, nitumie message WhatsApp ndugu zangu, niwape umbea. Mna mawazo, mna madaiwa, videni, vikoba, sijui vitu gani tunadaiwa huko kwenye michezo, basi leteni mambo. Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi subuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani, wambea, jamani, wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga ni sitaipu. Jamani, hilo mkono unaniuma sana. Sasa nimeletewa mafuta, sijui ndo mnyonyo, sijui mnyonyo, anayejua kazi ya mnyonyo. Mkono unauma jamani, mama, mnyonyo huu. Kazi yake nini? Kaniletea ishekinde mnyonyo, sijui mnyonyo, jamani, mkono unauma. Sikwambia mtu Arabi. Aya jamani, 0715 76 79 namba yetu ile ile. Piga simu, nitumie message WhatsApp ndugu zangu, niwape umbea. Mna mawazo, mna madaiwa, videni, vikoba, sijui vitu gani tunadaiwa huko kwenye michezo, basi leteni mambo. Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi subuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani, wambea, jamani, wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga ni sitaipu. Jamani, hilo mkono unaniuma sana. Sasa nimeletewa mafuta, sijui ndo mnyonyo, sijui mnyonyo, anayejua kazi ya mnyonyo. Mkono unauma jamani, mama, mnyonyo huu. Kazi yake nini? Kaniletea ishekinde mnyonyo, sijui mnyonyo, jamani, mkono unauma. Sikwambia mtu Arabi.
Haya jamani, 0715 76 79 namba yetu ile ile. Piga simu, nitumie message WhatsApp ndugu zangu, niwape umbea. Mna mawazo, mna madaiwa, videni, vikoba, sijui vitu gani tunadaiwa huko kwenye michezo, basi leteni mambo. Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi asubuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa, ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani wambea, jamani wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga nisitaipu. Jamani hilo mkono unaniuma sana. Sasa nimeletewa mafuta, sijui ndo mnyonyo, sijui mnyonyo, anayejua kazi ya mnyonyo. Mkono unauma jamani, mama, mnyonyo huu. Kazi yake nini? Kaniletea ishekinde mnyonyo, sijui mnyonyo, jamani mkono unauma. Sikwambie mtu Arabi. Haya jamani, 0715 76 79 namba yetu ile ile. Piga simu, nitumie message WhatsApp ndugu zangu, niwape umbea. Mna mawazo, mna madaiwa, videni, vikoba, sijui vitu gani tunadaiwa huko kwenye michezo, basi leteni mambo. Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi asubuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa, ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani wambea, jamani wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga nisitaipu.